YouTube. Hi. Okay, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Basi kama wewe ni mgeni, hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zangu kirahisi. Na baada ya kusubscribe, basi bonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya upate notification kila ninapotoa video zangu mpya. Na kama wewe ni mwenyeji katika chaneli hii, manake umesha subscribe, basi karibu tena tuweze kujifunza kitu kipya leo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Leo tutaenda kuongelea kuhusu watu ambao wanatamani sana kupungua uzito au watu ambao wanatamani kumaintain uzito fulani lakini wanashindwa na wamejaribu njia mbalimbali. Kwa mfano, unafanya mazoezi mpaka unaenda gym lakini huwezi kupungua uzito. Unafanya diet, unashinda na njaa kila siku lakini uzito wako haupungui. Basi kuna njia sahihi ambayo unatakiwa kufanya bila kufanya mazoezi, hakika utapungua. Na leo ndo kitu ambacho tunaenda kukiongelea, na omba ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kunufaika, na ukishapata matokeo basi hakikisha unakuja kucomment hapa chini kwamba nimefanya hii njia na nimepata matokeo mazuri, ili na wengine waweze kunufaika na kwenda kufanya njia ambayo naenda kuielekeza. Okay. Kwanza kabisa unatakiwa utambue aina ya chakula ambacho mtu anataka kupungua uzito anatakiwa akitumie. Ukishajua hizo aina za vyakula basi utatambua kwamba kushinda njaa sio maana yake kupungua uzito. Lakini ukishatambua aina ya chakula basi unaweza kula asubuhi, mchana na jioni na ukapungua uzito vizuri tu. Okay. Mtu ambaye unataka kupungua uzito au kumaintain uzito wako, hakikisha hauli vyakula vyenye mafuta wala vyenye sukari wala vyenye chumvi nyingi. Yaani hakikisha unakula vyakula ambavyo havina hivyo vitu vingi, ndio utapungua wewe uzito. Na vyakula ambavyo vikuu ambavyo unatakiwa ule wewe mtu ambao unataka kupungua uzito ni vyakula vya mchemsho, narudia tena, vyakula vya kuchemsha na vyakula vya kuchoma. Kwa hiyo make sure unakula vyakula vya kuchemsha, vyakula vya kuchoma, kisha unakula matunda au juice na maji mengi. Hivyo ndio vyakula pekee ambavyo unatakiwa wewe ule kila siku, ndio kwa Mungu wa muda wa wiki mbili, na matokeo utayapata. Vyakula vya kuchemsha kivipi? Maana yake labda unakula labda nyama ya kuchemsha, viazi vya kuchemsha, ndizi za kuchemsha, kila kitu cha kuchemsha. Kisha ukichoka vya kuchemsha basi njoo ule labda ndizi za kuchoma, viazi vya kuchoma, nyama ya kuchoma, kila kitu cha kuchoma. Kwa hiyo mchemsho na kuchoma vile vyakula vyako vya kila siku, mlo wako wote asubuhi, mchana, jioni, huwa unakula vyakula vya kuchemsha na vya kuchoma, kisha unakula matunda ya kutosha, juisi ya kutosha, na maji ya kutosha. Hivyo ndio vyakula ambavyo unatakiwa uvile. Kwenye jamii yetu ya Waafrika sana sana vyakula ambavyo viko available ni vyakula vya carbohydrate au wanga. Labda wali, ugali, si viazi, mihogo, nini. Lakini vyakula hivi ndio vyakula ambavyo vinaongoza kwa sisi kufanya nini? Kutupa miili mikubwa. Na vyakula ambavyo unatakiwa ule at least mara kwa mara ili uweze kupungua mwili wako, hakikisha unakula vyakula vya protini. Yaani ujitahidi ule protini, especially labda nyama. Nyama yenyewe uchome, uchome, uchome na uchemshe. Hakikisha yani hauungi na mafuta, sio nini, hapana. Kwa hiyo kama sio mpenzi wa vitu vya kuchemsha, basi hakikisha unapenda vitu vya kuchemsha, maana ndo vitakavyokufanya uweze kupungua mwili. Kwa hiyo hicho ndio kitu namba moja, unatakiwa ujue aina za vyakula unavyotakiwa ule, ndio tuendelee kwenye kitu kingine. Ukishajua aina ya chakula ambacho unatakiwa ule, basi itakuwa rahisi kupungua mwili. Utakuwa hauli si maandazi, utakuwa hauli misoda, yani soda ni mwiko kabisa. Utakuwa hauli ni vitu ambavyo vina sukari vyote, utakuwa hauli. Utakuwa tunakula vitu ambavyo vimechemshwa. Na kuchemsha unaweza kuchemsha tu vizuri vikawa vina ladha, sio kuchemsha tu ndio uchemshe tu mradi mradi, hapana. Unaweka na viungo viungo vya kunukia nukia, unakula na utapungua mwili vizuri tu. Okay, baada ya kutambua vyakula ambavyo unapaswa ule, twende tukaangalia kitu kingine cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ukifahamu ili uweze kufanya nini? Kupungua mwili wako. Usitoke. Okay, basi baada ya kutambua chakula ambacho unatakiwa ule, cha pili unachotakiwa kutambua ni timetable ya chakula, yaani ratiba ya wewe kula. Kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba unatakiwa ule asubuhi, ule mchana, ule na jioni. Yaani hautakiwi kukaa na njaa tumboni eti ili ukonde, hapana. Hiyo kitu haipo. Unaweza kushinda na njaa na usikonde. Kwa hiyo ratiba ya kula ipo hivi kwamba asubuhi unapoamka, kwanza wote tunajua kwamba usiku ndio mwili unafanya kazi sana. Yaani process nzima ya ukuaji inafanyika usiku. Kwa hiyo usiku ni muda ambao tumbo lako haitakiwi kuwa limeshiba sana, kwa sababu ikishiba sana mwili utashindwa kufanya kazi vizuri.
Na hatimaye ndio hivyo unakuja kupata unene ambao umepitiliza nini, mambo mengi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba asubuhi unavyoamka, basi hakikisha umekula chakula kizito, kwa sababu usiku mzima, usiku almost umelala masaa 8, kwa hiyo tumbo lipo empty. Asubuhi unapoamka tumbo linatakiwa ipate kitu kizito ili uweze kufanya kazi siku nzima. Basi unavyoamka make sure umekula kitu kizito, maybe unachukua labda ndizi zako za kuchoma hata tatu, unachukua labda na kachumbari, unakatakata kachumbari, karoti, unaweka nyanya, nini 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 nini, unaweka hapo. Unachukua bana juice unakula labda na nyama ya kuchoma, chakula kizito ushibe ambacho kinakushibisha wewe, lakini kile cha kuchoma au cha kuchemsha au matunda au nini, lakini kiwe ushibe kabisa, tumbo lijae. Hiyo ndio principle number 1. Ukishakula hivyo asubuhi, basi utakaa kaa, then mchana mida ya saa 6 saa 7. Asubuhi make sure unakula saa 2 mpaka saa 3. Mchana mida ya saa 7 hivi saa 6 hakikisha basi unakula chakula ambacho ni simple tu. Kama asubuhi umekula hivyo, basi mchana punguza huo mlo, uwe simple, yani simple zaidi, yani tumbo lisijae, kula tu kiasi, kiasi kwamba tumbo tu liwe limeshiba shiba, yani sio kwamba lijae mpaka ushindwe kuhema. Okay, basi ukishakula hivyo jioni ndo hatutaki kula sana kabisa. Jioni hakikisha unakula yani kitu simple sana, yani kwa sababu asubuhi umeshiba sana, mchana umeshiba kidogo, basi jioni hakikisha unakula tu matunda, unachanganya matunda yako, labda unakula parachichi, unachanganya na ndizi, unachanganya na nini na nini na nini, matunda yote, au labda unakula tu juice, au labda unakunywa maziwa ya mtindi na hivyo, yani kitu kidogo sana ambacho hakikufanyi wewe ukashiba. So kwa kufanya hivyo, kufuata hiyo ratiba na mwisho wa kula usiku iwe saa 2 kamili za usiku, ili uweze kuruhusu mwili usiku mzima kufanya nini? Kufanya kazi. So hiyo ndio ratiba kubwa ya kula. Asubuhi kula sana, mchana kiasi, jioni kidogo. Kwa kufanya hivyo utaruhusu mwili usiku uweze kufanya kazi vizuri. Lakini Waafrika wengi tunaendaga vice versa na hiyo ratiba, kiasi kwamba asubuhi tunakula kidogo, tunaamka tunakula chai labda na kiporo cha jana. Okay? Mchana tunakula mwingi mwingi, jioni ndio tunakula mno, yani mpaka ukilala unalala umechoka, mwili unashindwa kufanya kazi vizuri hivyo. Lakini ukifuata ile ratiba ambayo nimekuelezea hapa nyuma, na imani matokeo utayapata. Na unafuata ile ratiba kwa kutumia vile vyakula ambavyo nimevielezea, vya kuchemsha, vya kuchoma, nini na nini, kwa muda wa wiki 2 tu utakuja comment hapa chini kwamba umekonda. Okay? Kitu cha mwisho ambacho nataka niwape ni maji, unywaji wa maji. Yaani unapokuwa unakula asubuhi, kwanza unatakiwa utambue kwamba kwa siku mwili wako unahitaji glasi 8 za maji ili mwili uweze kufunction vizuri. Lakini watu wengi unakuta hatupendi kunywa maji. Haya, kwa mfano, tuchukue mfano, umekula chakula kingi, labda ugali, carbohydrate ya kutosha ile, umekula labda na mboga gani sijui, chakula kimejaa tumboni, haujakunywa maji, labda umekunywa maji kidogo tu, ule mmeng'enyo hautafanya kazi vizuri, chakula kinajirundika humo tumboni, kinashindwa kumeng'enywa vizuri ili vitu vingine viweze kufanya kazi vizuri tumboni. Kwa hiyo wewe mwili wako unashindwa kufanya kazi vizuri, na ndio kama una mwili wa kunenepa basi utanenepa kirahisi. Lakini unatakiwa utambue kwamba kwa siku moja unatakiwa unywe at least glass 8 za maji. Kwa hiyo unatakiwa utambue, ujiwekee ratiba, maybe kila baada ya lisali moja basi natakiwa ninywe maji glasi moja, au kila baada ya masaa mawili natakiwa ninywe glasi moja ya maji. Okay, ushauri ni kwamba unapoamka asubuhi kabla haujakula kitu chochote, hata haujapiga mswaki, basi hakikisha umechemsha maji ya uvuguvugu unakunywa. Ile pale itakusaidia kutoa ile, yaani itakusaidia kurahisisha mmeng'enyo katika mwili wako na utakuwa yani uko vizuri siku nzima. Alafu apart from that, kama wengine kama una uwezo kupata malimao, basi hakikisha unatumia limao, maana limao inasadikika linapunguza au linanyonya mafuta yaliyopo mwilini. Kwa hiyo unavyoamka tu asubuhi, kwa sababu tumbo liko empty usiku mzima, ukifanya vile kunywa yale maji ya limao, ya uvuguvugu na limao, basi utasaidia nini? Kusafisha yale mafuta ambayo yamebakia baada ya kumeng'enya chakula chako, na hiyo itakurahisishia wewe kupungua mwili. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji asubuhi ya limao ya uvuguvugu, au ukikosa limao kunywa hata maji ya uvuguvugu tu kabla hujapiga hata mswaki. Kisha basi baadaye unaweka ratiba yako. Baada ya masaa mawili unakunywa glasi moja ya maji. Baada ya masaa mawili unakunywa glasi moja ya maji mpaka saa 2 za usiku iwe mwisho kula kitu chochote kile. Usizidishe hapo. Kwa kufanya hivyo utarahisisha mmeng'enyo wako wa chakula na utasaidia kuyeyusha vyakula ambavyo vimeganda humo tumboni, Na system yako nzima ya mmeng'enyo itakuwa ipo vizuri na utapungua uzito kwa muda wa siku chache tu endapo utakuwa upo serious. Kwa kumalizia kabisa, vitu ambavyo nimevielezea hapo nyuma ni vitu ambavyo vinafanya kazi kweli kweli. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na marafiki wanene sana, na marafiki zangu walikuwa wanafanya mpaka wanaenda gym lakini hawakondi. Lakini kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuja kuanza hii njia, alikuwa mnene kweli kweli, lakini sasa hivi amekuwa mwembamba mpaka watu wanashangaa. So ni kitu ambacho kinaweka watu wengi wanashinda na njaa kwa kutegemea kwamba labda akishinda na njaa ndo anavyoelekea kukonda, lakini anashinda na njaa na ananenepa. Watu wengine wanashinda gym na wananenepa vile vile. Lakini ukishatambua unatakiwa ule nini, unatakiwa ule saa ngapi, unatakiwa ufanye nini, basi nakuhakikishia mwili wako utapungua kwa muda mfupi tu endapo utakuwa serious. Basi jipe hata labda kama sasa hivi uko busy, basi fanya hivi. Labda unasema mwezi fulani nitakuwa nipo free, nitafanya process ya kupunguza mwili wangu. Chukua wiki zako mbili tu, weka vyakula zako ndani vya kuchemsha tu, labda mayai weka tray moja ndani, labda nini nini nini, nyanya za kutosha kwa ajili ya kachumbari, then uanze hiyo process kwa muda wa wiki 2 tu, mwili wako utapungua kabisa na utakuja kunishukuru hapa katika comments. So na imani umependa video hii na maybe hautaamini mpaka ujaribu, basi kajaribu afu uje uniambie. Na imani umeenjoy, na kama umependa basi hakikisha una subscribe, una like, una share kwa watu wote ambao wanahitaji kuwa wembamba, waweze kuja kuona na waweze kujifunza kwamba wasishinde tu na njaa bila kujua wanatakiwa wafanye kitu gani. Okay, basi nasema asante kwa kutazama video hii na kwaherini.